Ni support ambayo mashabiki wa Simba wanaitoa kwa mchezaji wao Ibrahim Doumbia, na hii support ndiyo ambayo inapaswa kufanywa na mashabiki. Hiyo ndiyo kazi ya msingi ya shabiki. Shabiki ni comfort zone ya mchezaji, hasa shabiki wa timu yako. Acha wapinzani wabeze, acha wapinzani watukane, acha wapinzani wamdhalilishe, lakini anaporejea kwa mashabiki wa timu yake inapaswa kuwa kwake yeye ni sehemu salama zaidi. Hasa wapinzani wakimpelekea moto na nyinyi mashabiki wake mkimpelekea moto, mnazidi kumchanganya mchezaji husika. Wanachokifanya mashabiki wa Simba ni kusimama bega kwa bega na mchezaji wao, na hiyo ndio inapaswa kuwa spirit na tabia ya mashabiki wa mpira wa miguu. Simama na kilicho chenu. Kama ni mzuri atapata confidence, ataonesha ubora wake na mtanufaika nyinyi. Kama hayamo basi itashindikana, uongozi utafanya maamuzi mengine, lakini ninyi mashabiki na kuwa mmeshatimiza majukumu yenu ya kumuunga mkono. Mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa hiki ambacho wanakifanya. Ni support kubwa kwa wachezaji wao na inapaswa kusambaa kwa timu nzima. Tumuunge mkono kila mchezaji wa Simba kwa sababu ni wachezaji wetu, hawana sehemu nyingine ya kwenda kupata comfort zone zaidi ya kwa mashabiki wake. Kwa hili la Doumbia tumefanikiwa. Mwanzoni watu walianza kumbeza beza, lakini tukawaambia huyu ni wetu, tunapaswa kusimama naye na watu wanasimama naye kweli kweli. Hivyo hivyo kila mchezaji wa Simba anapaswa kupewa moyo, anapaswa kupewa courage, anapaswa kupewa matumaini ili aweze kujiamini na afanye kazi yake ipasavyo. Kwa hili la Doumbia ni kongole kwa mashabiki wa Simba na kila mchezaji anastahili kupata hii support ambayo wachezaji Doumbia anapata.
Imekula nguzo leo, goli lake liko karibu.
Si muda mrefu atafunga. Ukiangalia hata kazi ambayo ameifanya hii leo ni kazi ya kutukuka sana. Ni basi tu magoli yamegoma, lakini ukiangalia kazi aliyoifanya kwa dakika ambazo amecheza, kuna moja imekula nginja, kuna nyingine alikuwa na tani ile. Ile ingekubali.
Kwenda kuchuana na Chama.
Ile ingekubali ile tani, kwa sababu kashageuka mali kwa mguu wake wa kulia, anataka kuachia fataki watu wakaiwai. Kwa hiyo ukiangalia hata yeye mwenyewe ana improve kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Muda mwingi anakuwa kwenye boxing, anasubiri aokote mali afanye balaa. Na ukiangalia kileo Coast walikuja na mpango mzuri wa kumzuia. Hakuna mahala ambapo alikuwa peke yake. Muda wote ambapo yuko Doumbia yuko na mabeki wawili wakati wanamzuia. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kumzuia Doumbia asifanye madhara ya aina yeyote. Doumbia amekabwa na watu wawili. Atafunga saa ngapi?
Wamelipinga wao ile. Wamesema Hawajamkamia.
Hawajamkamia.
Hawajamkamia hilo walimkaba.
Hiyo si hali ya kawaida, lakini si
Walimkaba. Ndio wawili. Si tuko 11.
Kawaida ya striker kukabwa.
Wawili sasa wangemuua.
Mbona wengine hawafi?
Wamkabe.
Ila sio wawili wawili.
Wamkabe. Ndio wawili, si tuko 11. Kila mtu na wake, au sio bwana? Sasa watu wawili atafunga lini Doumbia wetu?
Kwamba kuna uhatari waliogundua kutoka kwa Doumbia.
Doumbia wetu atafunga lini kama mnamkaba wengi wengi namna hiyo? Lakini yote kwa yote anazidi kuimprove, ana gain confidence, na mashabiki wa Simba tushikilie humo humo kwenye kumpa support kijana wetu.
Katika mchezo wa mitatu semaji iliyopita ni wachezaji wa Simba walipata adhabu ya kadi nyekundu, na mchezo wa leo umekuwa tofauti. Pengine hali ya nidhamu imeendelea kuimarika.
Na kukosa kadi nyekundu leo imefanya mchezo kuwa mgumu sana.
Kwamba mjazoea hali imekuwa tofauti.
Nafikiri tungepata nyekundu. Mbona tulikuwa tunamnywa nyingi. Kitendo cha kukosa kadi nyekundu imefanya mechi imekuwa very tough.
Sio vitu ambavyo mmezoea.
Kuna ule muda waliomba video support, nikasema he. Sasa Coast wanakwenda kujikaanga kwa mafuta yao wenyewe. Wache waombe hiyo nyekundu.
Kucheza pungufu.
Haingetoka ile tungekuwa tunamnywa hata 8 huyo.
Kadi nyekundu mnakuwa
Ndio tunakuwa hatari zaidi. Yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu.
Shukrani.
Kutoka kwenye kupata kadi mfululizo kila mechi na mechi ya leo kuisha bila kadi nyekundu, manake kiwango cha nidhamu kimeongezeka kwenye timu yetu. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuwa na hiyo spirit na tunawaomba waendelee na hulka hiyo kwa sababu tunakoelekea ni kugumu zaidi. Utakuja kupewa kadi nyekundu kwenye mechi ambayo inayofuata ni dhidi ya Azam, inayofuata ni dhidi ya wale wengine. Kwa hiyo utakuwa umeigharimu timu. Kwa hiyo ni vema tuka maintain discipline kwa kiwango cha hali ya juu ili kuifanya Simba kuwa salama nyakati zote.